ولك الحمد إلى إذا رضيت، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة ربه وأدى أمانته ونصح أمته وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu, wazee wetu wa Kiislamu na ambao walikuwa wacha Mungu sana, imani imefungamana vizuri katika mioyo yao, wametufundisha, lakini na wao wamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, someni surati Yasin, akataja faida zake Bwana Mtume. Wazee wetu wakashika uradi huo wa kusoma surati Yasin, lakini wazee wetu wakaweza kutafiti, wakagundua na kuna dua ya surati Yasin ambayo inaanza kwa kusema Allahumma inna nastahfidhuka wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadhika min kulli shaytanin maridin wa jabbarin anid wa dhi aynin wa dhi baghyin min sharri kulli dhi sharrin innaka ala ma tasha'u qadir. Na wanamalizia kwa kusoma dua Allahumma jamilna bil afiyati wassalama. Nilichokizingatia pale wazee walipokuwa wanaomba Allahumma jammilna bil afiyati wassalama, ewe Mungu tupambe na afya na amani. Wiki iliyopita nilisema mimi sinukuu maneno ya kuzungumza hapa katika mimbar kutoka kwa watu wa siasa, watu wa dunia. Tegemeo langu kunukuu kutoka kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale wanazuoni ambao ni wabobezi katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna walivyoelewa. Lakini nikwambieni kwamba na kutoka kwa as-salafu salih ridwanullah ta'ala alayhim ajma'in. Nilikuwa naongea na rafiki zangu hapa karibu, niambia kwamba mimi salafi, nao rafiki zangu salafi hapa. Mimi naendelea kuwathibitishia kwamba mimi salafiyun, na kila Muislamu anatakiwa awe salafi, na wala Uislamu si kikundi ambacho hicho wao ndio wajifunge kuwa ni salafi, wengine sio salafi. Tuwe salafi na tuwahimize Waislamu washikamane na mwenendo wa salafi, sio kikundi cha Mission Town mjini. Ni mwenendo wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina na tabi'ina na tabi'i tabi'ina biihsanin ila yaumiddin. Twende nao. Na wazee wetu alhamdulillah, maisha yao tuliowaona nayo ni maisha ya kisalafu. Wazee niliowaona mimi, nilioishi nao mimi, walionilea mimi, maisha yao ya kisalafu. Na ndio maana Miongoni mwa maisha yao, dua zao za siku zote, Allahumma jammilna bil afiyati wassalama, ewe Mungu tupambe tuwe katika afya, tuwe na afya njema, wassalama. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza, amesema kwamba mkimuomba Mungu kwanza muombeni afya, afya. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanaishi katika hewa ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hewa ya as-salafu salih. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama, ewe Mungu tupambe tuwe na afya na amani, kwa sababu ukiwa na afya kuna mambo unataka uyafanye, hayafanyiki mambo hayo, lazima uwe amani. Ukitaka kuoa hapo harusi haiwi mpaka kuwe na amani. Ukitaka kufanya hivi hapawi ila pawe na amani. Yaani ukishakupata afya kuna mambo unataka kufanya. Utaka ulime, ufanye biashara, ufanye hivi, si afya unayo? Sasa haya mambo hayafanyiki ila katika jau ya amani na utulivu. Ndio maana wazee wetu wamefatisha neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mkimuomba Mungu muombeni kwanza afya, muwe na afya. Ndio maana wazee wanasema Allahumma jammilna bil afiyati wassalama, na amani, kwa sababu amani kama hamjui tutaendelea kuwajulisha, lakini kama hamtashindwa kuijua kupitia sisi, mtaijua siku ikitoweka. Mungu atunusuru isitoweke, kwa sababu kitu kingine hakijulikani umuhimu wake mpaka kitoke. Sisi tuna vidole hivi vitano hivi, wala huhisi kama hichi kina kazi, huhisi, lakini wacha kitoke hichi ndio utajua kwamba na kumbe hichi ndio kiko na kazi, ile tabu utakayoipata. Amani kwa watukutu wa akili hawatoijua mpaka iwatoke. Kwa wenye maradhi ya akili kidogo hawatoijua amani mpaka iwatoke, kwa sababu akili zao zinakuwa kama akili za mtoto wa Sayyidina Nuh. Sayyidina Nuh amemwambia mwanawe, ya bunayya irkab ma'ana, ewe mwanangu panda ndani ya jahazi pamoja na sisi. Mtoto akakataa akasema, saawi ila aljabali, nitakimbilia kwenye jabali, mafuriko hayanipati kule juu. Yaasimuni. Wewe baba yako ndo mtume wa Mungu, anakwambia panda katika jahazi hii, jahazi ndiyo salama kwako, ndo amani. Mtoto anasema saawi ila aljabali yasimuni. Kwa hiyo na hata sasa hivi watoto wa Nuhu wapo, tunawaambia jamani, amani na salama na utulivu. Wasema mie pasipoti yangu ninakwenda kokote, mimi nina hela, baba yangu nakimbilia kokote, mimi nina tiketi ya ndege hii ya mwaka mzima, Emirates inanichukua tu mimi, mkilianzisha hapa mimi nakwenda wapi, nakwenda wapi, nakwenda wapi? We bwana we, viwanja vya ndege huwa vinafungwa hivyo, anga huwa hairuki ndege hiyo, utakimbilia wapi wewe? Lakini watoto wa Nuhu wapo, yani ile akili ya mtoto wa Nuhu ipo. Mtu kila unamwambia amani, yeye anakuelewa vingine tu. Ndugu zangu, nikwambieni, baba wa taifa ameitwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unajua kwa nini mpaka tumemwita baba wa taifa? Ni kwa sababu kwanza alitutafutia uhuru na amani katika nchi yetu. Wakati wa ukoloni tulikuwa hatuishi kwa amani, ingawa kuwa vita, lakini watu wanapigwa bakora ovyo, kodi isiyokuwa na adabu. Constable mmoja anawakuta watu wa kijiji kizima, watu 800, anawaongoza anakotaka. Askari mmoja tu Watu wakiishi kwa hofu. Nyinyi wengine umri wenu mdogo hamkuwahi. Askari mmoja anawachukua watu 100, anaondoka nao na hakuna anayekimbia na hakuwafunga kamba, kwa hofu ya kumwogopa askari wa kikoloni. Mwalimu kaondosha hofu ile, tukawa tu katika uhuru. Kautafuta uhuru yeye na wazee wetu, tumepata uhuru, tumeishi tukiwa huru, lakini na amani. Kumbukeni tu ilipofanyika vita kidogo baina ya sisi hapa na Nduli Idi Amini. Hivi ilikuwa ndo amani ile? Hatukushinda na njaa na kulala na njaa hapa wakati vita inapigwa na Kagera, sisi kule Rufiji tabu maisha. Hatimaye hatukuambiwa tufunge mkanda, alafu mkanda ule hata siku ile siku tuliambiwa kufungua haijulikani, hatukuwa hamna toka tulivyofunga. Hatukula unga wa njano, mipira ya gari ndo viatu vyetu. Lakini ukionekana na sabuni, askari ana haki ya kukuuliza sabuni hii umepata wapi? Sabuni hii sabuni ya punda, askari anakuuliza hii umepata wapi? Ndo amani ile? Ndo mnataka turudi kule? Mambo mengine yametokea mwaka 74, wengine 74 hawajazaliwa, wamezaliwa mwaka 90. Ndio ninaongea nao nyinyi. Lakini huko 74 tu hiyo, 77, 79, mambo hayo ilikuwa ghasia hiyo. Ukimwona mtu kavaa shati zuri mtumba, kaiba bandarini au limetoka Burundi, mtumba, mtumba wa kujivunia. Lakini jamani, Mwalimu na wenzake wametusaidia sana wazee wetu kufanya nchi yetu iwe katika amani na utulivu, na ndio maana akastahiki kuitwa baba wa taifa, akastahiki kuitwa baba wa taifa. Hii baba wa taifa kwa Mwalimu Nyerere jamani, anastahiki sana, wala msimwite kwa kukengejea, kwa kejeli, hapana, anastahiki sana, kafanya. Jamani, nyinyi hamna habari, wengine mmechelewa kuja mjini. Ilikuwa Waswahili huku, watu huko, mpaka wetu hapo, njia hapo, huvuki Mswahili kwenda huko ila ukiwa mtumishi wa ndani kwa Muhindi, ndo utule. Na hiyo mbali nayo, tuko katika nchi yetu, nchi ya Kiafrika, Tanganyika, lakini wallahi alazim ulikuwa huruhusiwi kwenda huko. Yani wewe kwenda huko unakwenda kufanya nini? Na wewe ni nani? Unahusika nini? Mpaka uwe boy wa mzungu. Haya ndio maisha. Lakini kwa sasa hivi amani na utulivu aliyoileta baba wa taifa, unakwenda kokote kule anakokaa kwa mtu yote, na unakwenda unapita kokote kule, na mbwa wake unaweza kumtia adabu. Mbwa wake unaweza kumtia adabu kwa sababu ya uhuru, kwa sababu ya amani. Ndugu zangu, ninachotaka kusema, Mungu katujalia baada ya mwanamume yule ambaye nasema alistahiki sana kuwa baba wa taifa, Mungu kamleta mtu mwanamke, wallahi na yeye anastahiki kuitwa mama wa taifa, naye si mwingine ila Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yale yote walioyafanya, walioyaweza na yaliyowashinda mama kayaleta. Walioyaweza marais waliopita na ya walioyashinda na waliobakisha hawakukamilisha kuyafanya, Mama Samia Suluhu Hassan amekamilisha. Jamani, anastahiki kuitwa mama wa taifa? Hastahiki?
Nyinyi msiitikie, wataitikia watu nje baadaye watakaosikia. Kwa sababu msikitini hamna kuitikia wala hamna kupiga makofi wala haturuhusiwi, haramu wanaume kupiga makofi. Kwa mujibu wa madhhabu ya salaf salih, haramu wanaume kupiga makofi. Sisi takbir na wala takbiri nyinyi msilete huko, nyinyi kimya. Naongea mimi tu hapa. Nasema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan dokta, kwa haya aliyoyafanya anastahiki sana kuitwa mama wa taifa, kwa sababu ndio rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii, lakini ndio rais ambaye ameweza kufanya yaliyowashinda baadhi ya wanamume, yamewashinda. Lakini tunawashukuru alhamdulillah, wamefanya hata hivyo, lakini kuna mengine yamewashinda. Hey, kafanya waliotiwa ndani na wanamume, kesi haziendi mahakamani, yeye kawatoa. Iwe wanasiasa kawatoa, iwe mashehe kawatoa. Wanasiasa, njoni tukae tuongee, njoni tukae tuongee, turidhiane. Wao wameamua wengine wewe kutukana kutukana, lakini bado hajatoa amri kwamba mtu yote katika anayetukana awekwe ndani. Bado wanatembea watu wanarusha klipu za matusi, wakati kwa anavyostahiki huyu mama anastahiki kushukuriwa, anastahiki pia kupewa jina la mama wa taifa. Lakini wenzetu wengine wanataka kama wamfanye yule aliyejenga kasri la mfalme kule Iraki, alafu alivyoona kasri ile nzuri sana, akaja mwingine mwenye pesa akauliza, kakujengea nani? Akanijengea Sinimaru, yuko ndani huku mtu mmoja anaitwa Sinimaru. Mfalme akaona do, watu wanataka wajenge kama hivi, we Sinimaru njoo. Akamtoboa macho wote. Sasa watu wanataka mama wamtoboe macho kwa mema haya aliyoyafanya, iwe ndo shukurani yake. Hapana, mama lazima ashukuriwe kwa sababu ametangaza kwa nyinyi wafanya biashara mnaolipa kodi, kasema bayana kwamba jamani, sitaki kodi ya dhulma. Kasema hakusema? Maana yake watu walikuwa wanadhulumiwa huko nyuma, kaja kuondosha dhulma, watu walipe kodi kwa mujibu wa kodi na kwa stahiki ya kodi inavyotakiwa, inavyokuwa kwa taratibu, kwa sababu kodi ina taratibu. Lakini wengine walizivunja taratibu za kodi, wakaja na ubabe wao tu. Unazoambiwa utoe utoe, hata kama ulitoa midhali unaambiwa toa toa. Haya yametokea kutokea. Sasa msakaje? Ndio mtakayerudi hayo. Mungu akikuletea neema ishukuru. Huyu mama ni neema, huyu mama ni amani, huyu mama ni utu. Mama huyu ni amani, huyu mama ni utu. Hata siku hiyo ukiamua kumchagua yeye, unakuwa umeamua kuichagua amani na utu. Tarehe 29 ukiamua kumchagua yeye, maana yake umechagua amani na umechagua utu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa ati'uhu, wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu, wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu, wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد. فاتقوا الله عباد الله. Ndugu zangu Waislamu, mimi juzi nilikuwa kwenye TV natizama, nafuatilia hii kampeni zinazoendelea ya vyama vyote, kila anayeongea napata habari zake, natizama. Huku katika jimbo la Mtama kuna bwana mmoja yule ndo mbunge yule anatetea kiti chake, nani anaitwa Nape Nnauye. Wallahi nimefuatilia watu wote walioongea toka alikoanza kampeni mpaka kufikia pale, hakuna aliyesema maneno mazuri ya kiungwana kama Nape Nnauye. Na naamini kwamba yale maneno yanatoka moyoni mwake, Mungu ajalie hivyo. Kasema kwamba mama, kama mnasema hafanyi haki, hawa watu wanataka kutukoroga, tusikorogeke. Nape Nnauye, mimi nasema tusiwe tukapitwa na Nape Nnauye, tuwe na maneno mazuri kama yale. Mungu anasema katika Qur'ani, waqulu linnasi husna, watu waambieni maneno mazuri. Jamani, hata mtoto wako tumeambiwa sisi na Mtume swalla sallam, hata mtoto wako akiwa mkorofi, mtoto wako alafu mkorofi, usimwapize, usimwapize. Si tunao watoto wakorofi, usimwapize, omba dua Mungu amuongoe. Nape Nnauye kasema, katoa khutba ambayo kusema kweli kwa mimi nilivyosikia kwa akili yangu mimi ya kishehe shehe nimelinganisha na khutba za wanasiasa wengine wote huko. Wallahi, ile khutba ya kiungwana, khutba ya kulipa wema, khutba ya kutambua fadhila, khutba ya kiungwana. Anahutubia mbele ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Alafu sisi tuwe vingine, sisi hapana. Watanzania sisi lazima tujue shukurani, tujue mtu alichotufanyia chema, tukubali kwamba hichi chema katusaidia. Hebu kumbukeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Makka kwenda Madina, njia si salama, njia si salama. Aliyempitisha njia salama alikuwa Muislamu, alikuwa sio Muislamu? Nyote mnajua kwenye mnaosoma soma masalafi wenzangu, aliyempitisha njia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo salama hakuwa Muislamu, lakini alikuwa muaminifu. Hakuwa Muislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanafanyiwa ukandamizaji masahaba zake pale Makka, Mtume aliwapeleka wapi wafuasi wake? Aliwapeleka mji wa nchi ya Ethiopia, kwa sababu kuna mfalme si Muislamu lakini ni mfalme muadilifu. Walichokifata wamefata amani. Maka kulikuwa hakuna amani, akawahamishia kule, akawaambia inna fiha malikan, yuko mfalme ni muadilifu, lakini Mkristo. Mkristo kule kusilimu kasilimu baadaye, baada ya kusikia aya za Qur'ani akasilimu.
Lakini kilichomfanya Mtume awapeleke watu wake kwa sababu ya uadilifu. Waislamu tuwe waadilifu, tuendelee kuwa waadilifu. Qur'ani inatuambia wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Isikusukumeni chuki ya watu mkaacha kufanya uadilifu. Hata ukae unayemchukia, lakini haki yake mpe. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mimi najua siko naye karibu, lakini najua yule nawe Mkristo lakini mwaminifu. Baba yake ndio nilikuwa ninamjua Muislamu, na amezikwa hapo Kisutu, na maziko yake yamesimamiwa na mzee Makamba, mzee Yusuf Makamba. Na alinipigia simu, bwana wewe mzee wetu hapo kafariki, lakini yule sio Muislamu lakini mwaminifu yule, napenda huyo. Ukweli kaamua kuusema ukweli kuhusu mama, kwa sababu vile mama ndivyo alivyo. Hata ukiwa nani lazima utasema vile. Ikiwa mtu unayo dhamiri katika moyo utasema ukweli. Mama ametusaidia kisiasa kwa sasa hivi, mama amesaidia sana, mpeni asaidie tena mpaka ratiba imalizike. Miaka 5, si kuna ratiba maalumu? Baada ya miaka 5 hata mkitaka mie Jongo, si mtasema tu tunataka safari Jongo, na mimi nikiwa nafaa kadi ya CCM nikiwa nayo, taratibu zimekamilika kwangu, nitakuwa. Lakini kwa sasa hivi nani? Mama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim.